Isipokuwa kuna kitu kinaitwa surprise. Nilikuwa naisubiri surprise. Lakini Simba wamekwenda kunipa surprise ya kupambana. Simba wamekwenda kuonyesha surprise ya kufanyaje? Ya kupambana. Mimi Simba nawapongeza sana kwa hili. Simba wamepambana. Na Simba wameonyesha kwamba kwenye huu mchezo kuna kitu sisi tunakihitaji kucheza. Unaona kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 Simba anashambulia. Simba anapishana Mwarabu aliyokuwa bora zaidi yake. Wana Simba watazungumziaje? Kutokana kwenye swala la mpira ni swala la kimaoni. Kwenye swala la mpira ni swala la kimtazamo. Lakini kwa mtazamo wangu Simba jana amecheza vizuri sana. Sana. Na kaangalia vizuri. Ndani ya dimba kulikuwa kuna mchezaji mmoja anaitwa Abdulrazak Hamza. Mwalimu amekwenda kumswitch kutokea center half akampeleka kama holding midfield. Amekaba vizuri, amecheza vizuri, na huyu amekwenda kumpa uhuru Fabrice Mwamba Ngoma. Amecheza vizuri sana. Ngoma amekwenda kuwaonyesha wana Simba kwamba mimi nastahili kuchezea Simba. Ingawa kuna wana Simba ukiwauliza mchezaji gani unatamani kutoka kwenye timu yao, watakwambia ni Fabrice Mwamba Ngoma. Lakini to me Ngoma jana alistahili kuwa man of the match. Palikuwa na mtu mmoja anaitwa Chazi Aua. Ni mchezaji
Mbele yako ni mwananchi Dosa wa Yanga. Kubwa zaidi tuzungumzie kwa kile ambacho kimetokea katika michezo ya kimataifa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wao walipoteza kwa kufungwa mabao 2-1 pale Algeria dhidi ya Constantine, lakini pia Young Africans kwa upande wao tulishagusia, lakini leo ninaye tena Dosa, tutazungumza kwa urefu zaidi kwa kile ambacho kilitokea katika michezo hiyo miwili, na hasa tutazungumzia Simba kwa sababu wao hatujagusia hata chembe. Bwana mwananchi Dosa, mambo vipi ndugu yangu?
Aise, safi kwema.
Kumekucha tena, tumekutana tena.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu na mwenye kurehemu zaidi. Leo umenikuta katika markazi hapa ya wenzetu waliolala, tumekuja kuwazuru kidogo, sababu sisi imani yetu ya dini ya Kiislamu inatuamrisha tupate muda kutembelea katika nyumba za wenzetu waliolala milele. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza salama, lakini bado umenilazimisha tukutane.
Umekuja kuomba dua kutambika.
Nimekuja kuombea dua waliotangulia kwa sababu hii ni safari ya kila mtu. Wao wametangulia, mimi na mimi leo nitatangulia, na wewe utatangulia, na mwingineo pia atafanyaje? Atatangulia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuambia watani zangu, kuambia ndugu zangu, rafiki zangu, watazamaji wangu, wawe na tabia kuwatembelea watu waliopoteza maisha.
Watu wanaweza kuona imekuwaje Yanga anatoka kupoteza na Simba, Dosa asubuhi anaamkia makaburini kutambika. Kuna nini kakiona? Yaani timu zinapoteza zilizokuwa zinaiwakilisha nchi, wewe asubuhi unaamkia kwenda kutambika au kuja kuwaombea dua waliotangulia mbele za haki. Hii vipi? Kama inafikirisha fulani hivi.
Ni jambo jema. Jambo hili kama nilivyokuambia awali kwamba kila mtu anapaswa kufanya sana haya mambo. Kwa sababu hawa wenzetu waliotangulia walitamani kubaki kama sisi ambao tumebaki. Lakini wenzetu waliotangulia hakuna kitu wanachokihitaji zaidi ya maombi yetu na dua zetu. Hivyo basi ni wasii familia ya Bato TV na wengineo wawe na muda wa kuwatembelea watu mahospitali, wawe na muda wa kuwatembelea watu waliopoteza maisha, nikimaanisha makaburini, kuombea dua na mambo mengine yatakwenda. Niambie.
Okay. Tuje sasa kwenye swala ambalo limefanya mimi leo mapema nikutafute, tuzungumzie football, tuzungumzie soka. Timu yako tuliona siku ya juzi wakapoteza kwa kufungwa 2-0, lakini jana tumeona mtani wako naye anapoteza kwa kufungwa bao 1-0 katika nchi moja, nazungumzia Algeria. Nadhani juzi tulizungumza ukanambia ya kwamba Bato na kusihi na nakwambia taifa linakwenda kuingia aibu. Ulifikiria nini au uliwaza nini Dosa kwamba taifa linaenda kutiwa aibu ikiwa kuna michezo miwili ya kimataifa ya Simba na Yanga?
Nashukuru sana Bato kwa kunikumbusha hilo swali. Sikuzungumza kwa bahati mbaya. Nilizungumza kwa utashi na uweledi nilokuwa nao kwenye kichwa. Nikakwambia Bato, kuna uwezekano weekend hii taifa likaingia aibu. Lakini nikaenda mbali nikasema weekend hii kuna uwezekano stori za maafisa habari wa Yanga na Simba zikawa zimefanyaje? Zimekwisha. Nilikuwa nina maana.
Moja, maana yangu nilijua kwamba Yanga atafungwa na Simba atafungwa. Kwa nini nimejua hivyo? Bato, mistari yangu ni football. Huwa tangu kipindi hiko nacheza mpira vichochoroni, bahati mbaya sikupata faida ya kwenda mbele zaidi. Mimi nilikwenda kufanya utafiti. Nilikwenda kufanya utafiti kikosi cha MC Alger. Lakini nikaenda kufanya utafiti kwenye kikosi cha Constantine. Nikaja nikafanya utafiti Yanga na Simba, nikagundua kuna tofauti kubwa sana kwenye vikosi vyetu. Nikagundua kuna tofauti kubwa sana katika technical staff ya hizi timu na hizi timu zetu. Ndio maana nikasema kuna uwezekano mkubwa Yanga na Simba au taifa kwa ujumla likaingia aibu. Na hiki ndicho kilichofanyaje kilichotokea. Yanga kapoteza, Simba na wote wamepoteza goli 2-2.
Mdomo wako mbaya, mdomo wako.
Sio mdomo mbaya Bato. Bato, Waswahili wanasema mwenye akili haongozwi. Mwenye akili anajua kutambua mambo. Mimi niliwahi kuja kuona wana Simba ni wazembe sana. Na kuna baadhi ya wana Simba nilikwenda kuwatoa fahamu kipindi kile Sevilla anakuja kucheza na Simba. Wao wakasema Sevilla hatoki. Kwa kuwa ameshazoea kumfunga Namungo, kwa kuwa ameshazoea kumfunga TX Galaxy na timu nyingine kutoka Afrika. Wakasema nani Sevilla? Mimi kaona wana Simba kama vile wamepungukiwa na akili. Kwa sababu haiwezekani timu ina kila aina ya kitu alafu unakwenda kusema unaifunga. Na mara nyingi ukiwasikiliza wadau wa mpira nchini Tanzania, ukiwasikiliza maafisa habari wa vilabu vyetu, wanakuhakikishia kwamba timu inayokuja haitoki. Ukiwauliza sababu nini ya kimsingi, wanakuambia kwa sababu tuko nyumbani. Hawaelezi ubora wa vikosi tuliokuwa navyo. Wanakuambia kwa sababu tuko, ndio shida yetu.
Kwa hiyo Simba na Yanga zinajivunia zaidi wakicheza nyumbani, lakini wakienda nje wanajisahau. Yaani ubora wao uko nyumbani, lakini wakiwa nje ya Tanzania hawako bora.
Ndio nadharia ambayo sisi tunatembea nao kama Watanzania. Yaani tunaamini kwa kuwa tunacheza nyumbani, basi tuna nafasi kubwa ya kufanyaje, ya kushinda. Lakini maisha ya mpira yamebadilika. Maisha ya mpira bado ni magumu. Mtu akiwa bora, mtu anashinda kokote. Ndio maana kuna kipindi Young African ilikuwa inashinda kokote kwa sababu alikuwa niko bora. Kuna nyakati hizo Simba alipitia, alikuwa anashinda huko kwa sababu ya ubora. Lakini hivi sasa ukiwasikiliza kwa umakini wanakuambia sisi mchezo tunashinda. Ukiuliza kwa nini, wanakuambia kwa sababu tuko basi.
Na sasa hivi wanakuambia kwamba tuna michezo nyumbani, kama tumepoteza ugenini, lakini tutakutana kwa Mkapa.
Hizo ndo tabia zetu. Na haya mambo ndio mambo yanayoaminisha sana Watanzania. Ndio mambo ambayo kuna nyakati Watanzania wanapoteza maisha. Wakati tunauelezea kwamba tutashinda nyumbani, tuongeze na sifa za ziada. Kuambia kwamba sisi tuna vikosi bora, sisi tuna technical staff iliyo bora, kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kushinda kuliko wenzetu. Lakini mtu anakuambia kwa sababu tuko nyumbani tutashinda. Kwa hiyo tunaamini timu zetu zikienda ugenini zinafanyaje? Zinapoteza. Kwa sababu nadharia yetu tumeshajiweka kwamba tukicheza nyumbani ndo tunafanyaje? Tutashinda.
Okay, dakika 90 za mchezo wa Simba Sports dhidi ya Constantine pale Algeria. Nadhani tulikuwa wote tulikuwa tunatazama ule mchezo. Akasema Dosa, mimi leo sikuulizi chochote. Asubuhi kukukucha nataka tuizungumzie hii. Umezitazama dakika 90, unadhani umezionaje dakika 90 za Simba na Constantine?
Dakika bora sana kwangu. Bora sana. Bora sana. Kwanza nilitamani mpira usiishe. Bonge moja la game. Nilisema 70% Simba anakwenda kupoteza ule mchezo. Nilikuwa nafahamu. Isipokuwa kuna kitu kinaitwa surprise. Nilikuwa naisubiri surprise. Lakini Simba wamekwenda kunipa surprise ya kupambana. Simba wamekwenda kuonyesha surprise ya kufanyaje? Ya kupambana. Mimi Simba nawapongeza sana kwa hili. Simba wamepambana. Na Simba wameonyesha kwamba kwenye huu mchezo kuna kitu sisi tunakihitaji. Bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wao. Lakini kuna vitu viwili. Wakati naangalia mpira kuna mtu mmoja anamwambia, hawa sio Simba. Hawa sio.
Hawa ni nyuki. Unajua sifa za nyuki? Sifa za nyuki ni kuvamia. Sifa za nyuki ni kushambulia. Ndio ilikuwa namna Simba anavyocheza. Unaona kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 Simba anashambulia. Simba anapishana Mwarabu aliyokuwa bora zaidi yake. Simba anakwenda kupishana na timu ambayo kwenye bara la Afrika ligi yao ni ya tatu, Algeria. Lakini kwenye ligi yao jamaa wanaongoza ligi, Simba anakwenda kupishana nao. Simba anapata ujasiri wa kufunga goli ndani ya ardhi ya Algeria. Ukienda ukaangalia history, Simba itakuwa ni mara ya tatu kupata goli katika mji wa Algeria. Kwa hiyo halikuwa ni jambo dogo kwa Simba.
Hiyo Simba jana walikuwa kama nyuki, walikuwa wanampelekea moto Constantine katika dakika 90 ambazo umezitazama wewe na umezishuhudia.
Sijajua wana Simba watazungumziaje. Kutokana kwenye swala la mpira ni swala la kimaoni. Kwenye swala la mpira ni swala la kimtazamo. Lakini kwa mtazamo wangu Simba jana amecheza vizuri sana. Sana. Na kaangalia vizuri. Ndani ya dimba kulikuwa kuna mchezaji mmoja anaitwa Abdulrazak Hamza. Mwalimu amekwenda kumswitch kutokea center half akampeleka kama holding midfield. Amekaba vizuri, amecheza vizuri, na huyu amekwenda kumpa uhuru Fabrice Mwamba Ngoma. Kwangu mimi jana Ngoma alistahili kuwa man of the match. Lakini Afrika hususan kwenye nchi yetu ya Tanzania, timu inayoshinda ndio timu inayotoa mchezaji bora wa mechi. Lakini Ngoma kwangu mimi amecheza vizuri sana. Ngoma amekwenda kuwaonyesha wana Simba kwamba mimi nastahili kucheza Simba. Ingawa kuna wana Simba ukiwauliza mchezaji gani unatamani kutoka kwenye timu yao, watakwambia ni Fabrice Mwamba Ngoma. Lakini to me Ngoma jana alistahili kuwa man of the match.
Fabrice Mwamba,
Palikuwa na mtu mmoja anaitwa Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye hana matukio mengi. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye hana matukio mengi. Ni mchezaji ambaye mimi kimtazamo wangu namfananisha na mchezaji mmoja anacheza Real Madrid, anaitwa Luka Modric. Momenti zake ni kubwa. Yaani hahusiki kwenye tobo, hahusiki kwenye kanzu, wala hahusiki kwenye mambo mengine. Yeye anahusika kwenye kufunga, anahusika kwenye kutengeneza goli. Amepata one touch, amekwenda kumwamini Shabalala, chukua ipasi. Shabalala amekwenda kufunga goli miongoni mwa goli bora kwenye mashindano ya shirikisho. Mwenye Kaduguda anaita mashindano ya kina mama.
goli bora
Miongoni mwa goli bora ambaye Kaduguda anaita mashindano ya kina mama.
bora mno.
Ndio maana mimi nikasema siku moja, kama kuna kitu Kaduguda anatakiwa kukifanya basi ni kuomba radhi wana Simba.
Jana kuna shabiki mmoja nilikaa naye pembeni, ananiambia kwamba Bato, kwa mziki ambao Simba